Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, subscribe na kucomment. Soka Afrika leo ni uchaguzi uliokwenda kufanyika ndani ya kambi ya Nyarugusu. Mwenyekiti mpya amepatikana tena. Nani nani? Ni Abbé Maele Kinua. Kweli uchaguzi ulikuwa kushtukiza, lakini umepata solution. Kazi moja watu wanabaki wanaisubiri kwa Kinua ni kuangalia mageuzi gani atakayokwenda kubadilisha, kwa sababu amekuwa na muda mrefu, malumbano hayakuishi. Hao ndio wagombea wapiga kura wameandaliwa: Grandise Karimu, mwalimu wa makocha, akiwa Juma, pia vile vile akiwa na ndugu yetu Amosi. Ebani, mchakato ni mkubwa, lakini dakika ya mwisho Abbé Maele Kinua alikwenda kupata kura zinazomstahili. Lakini watu wanadai kwamba wanataka mageuzi, wanataka ushindi na wanataka maboresho. Asijisahau akalewa na madaraka. Hilo jambo watu wamepiga marufuku kwamba sheria zile za kuima timu haki zao, sheria za dawa, timu imeshafunga, wewe ndio unakuja kuweka sheria hilo. Baadhi ya timu zimelala kwenye mkeka kwamba kama noma na iwe noma, lakini kwamba tayari Abbé Maele Kinua alichaguliwa na akateuliwa, na kesho anakwenda kukabidhiwa ofisi yake majira ya saa 4. Hilo tu inakwenda kumjengea Kinua heshima, lakini wanasema kwamba asilewe madaraka, asilewe sifa, kwa sababu wao wanachokitaka, wanataka kuonesha kwamba upinzani ni lazima uwepo na hakuna mtu anayekosa kuwa na upinzani. Hilo kwanza atambue, hawezi akawa yeye mwenyewe ndo nominated na moja kwa moja achaguliwe yeye mwenyewe. Hivyo wengi walikuwa wamejitokeza, lakini lazima mshindi apatikane. Kumbe wamesii kumwambia kwamba asiwe na kinyongo na kusema kwamba oh, nilishangaa fulani na alikuja kuchagua, asingelitakiwa kupewa nafasi yeye mwenyewe. Hapo Kinua akiwa na katibu wake mkuu, je, ofisi watakwenda kushirikiana ipasavyo? Je, atakwenda kubadilisha mifumo ile iliyokwenda kuingiza tatizo? Je, atakwenda kupunguza zile heka heka za mabarua? Ndio kitu kikubwa ambacho bado watu wanabaki wanasema hiyo itakuwa ni sintofahamu ambayo inakuja huko mbeleni, lakini wengi wanatazamia kwamba kutokee makubwa na mazuri amekwenda kuyafanya, akichanganya na mengine atakuwa nayo, basi ataitwa kwamba yeye ni masia wa kambi ya Nyarugusu katika ngazi ya soka. Eba, ni kweli Abbé Maele Kinua ameanza kupitia changamoto kubwa katika vidimbwi vya hapa na pale, vimemfanya kiongozi huyo kutokuishi kwa amani. Subscribe na kukomenti na kushare link.